Buda ongea. Ni nini unajaribu kutu? Hey, hiyo kitu usijaribu, usijaribu.
Jaribu.
Usijaribu. Sisi tutakupiga.
Wagwan people.
Wagwan people. Wale jamaa, yale maneno ambayo walituahidi wakati walikuwa wanaingia katika cheo na wakakubaliana na sisi kama wananchi, tukawaeleza na wakatueleza ya kwamba wao hawawezi wakazingatia yale maneno ambayo tulikuwa tumewakanya wasizingatie. Ni kweli ya kwamba yale maneno wakati yalianza kutengenezwa, yote yalianza kutengenezwa na yakatufikia, na sisi tukakubaliana na wao ya kwamba ile maneno yote lazima itatimizwa. Ama namna gani?
Bro, unaongelea maneno gani though?
Kwani mimi naongea uongo kweli?
Ah, unaongelea maneno gani?
Wewe acha sasa hiyo maneno, usilete hiyo mchezo kwa mkutano yangu, my friend.
Eh.
Hiyo mchezo umeanza kuleta kwa mkutano yangu,
Wewe kijana, wewe usilete maneno mkutano.
uende utengeneze mkutano yako huko wewe kijana wewe.
Eh.
Hii ni mkutano yangu bana. Mimi nitaongea ile kitu nataka.
Eh. Pole basi, pole basi mkubwa.
Kwa hivyo wale jamaa tukakubaliana na wao ya kwamba yale maneno yatafanyika.
Ah, mkubwa ni maneno gani hayo?
Na sisi tukazingatia mpaka kule huko Marekani, tukazingatia mpaka kule Europa, maneno ya kule Asia tukazingatia, na hata jirani wetu hapa hivi jameni. Sisi zote tulizingatia na hiyo maneno ikafanyika.
Maneno gani?
Na si ilikuja bana.
Ilikuja bana.
Wewe nimesema, wewe mtu atoe huyu jamaa kwa hii mkutano yangu.
Eh.
Kuna maswali mingi sana wewe. Wewe ni nini wewe? Kwani wewe mbona unajiona mjanja hivyo?
Eh.
Toka bwana.
Eh.
Thank you so much for joining us tonight. This is the Midweek Comedy. My name is Jasper Murume and that one is Kamanda. We do this every Tuesday, Wednesday and Thursday starting 10 p.m. Si ndio? Kuna madam alikuwa anasema aliachana na chali yake kwa sababu chali yake wakati wanafanya tendo la ndoa kila wakati alikuwa akifanya ile kitu anasema inda.
Mm. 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 Inda, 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 inda.
Hata hiyo moja tu ya inda. Sasa ai we.
Mi nikapata kadem kama hako.
Akamwacha. We unawezaje sema inda wakati we.
Ah, mi nikapata kadem kama hako mi sikaachi.
We wacha bwana.
We unaacha huyo uende kwa nani?
Kuna kupenda DJ Afro na kuna kupenda DJ Afro. Hiyo yako sasa ni level nyingine.
Unaacha huyo uende kwa nani? Mwenye ana fake.
Oh, una imagine inda kwa bedroom. We wacha.
Iko, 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 iko.
Hiyo sasa, huyo sasa.
Mimi huyo mimi namjua.
Unapatana na dem gangster.
Mimi nilipatana na huyo. Mimi nilipatanaga na huyo. Unajua
Msichana ni mrembo lakini pale ikifika anaanza tabia za kigangster.
msichana ni mrembo lakini unajua kwao ni wapi?
Amezoea vita.
Kariobangi.
Kwao ni unajua kuna jeshi ya Kariobangi hapa.
Kwao ni Kariobangi. Alikuwa anasema iko, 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 iko. Mimi nilikuwa na feel kama bana nashangiliwa, yani nilikuwa na feel kama niko na mafans. Ai we.
Sasa hata afadhali huyo kuliko ule wa huko kwa kina Eddie.
Eh. Eh.
Analianga.
Li, li. Sasa wachana na huyo. Bro, si nimepatana na Masai fulani. Bro, wa Masai unasianga tu yani ni kama kana wiso tu yani. Unasianga mimi nataka rematch na Masai bro.
Sasa hata afadhali hao. Meru, Meru.
Eh. Eh.
Call me daddy.
Eh.
Baba. Ya. Karibuni, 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 karibuni.
Call me daddy, Auntie Antagu.
Karibuni sana. Anakuita Ntagu. Anakuambia, Auntie Ntagu, au nani? Au nani Ntagu? Mume, unaita nani Ntagu?
Ha ha ha. Kamu.
Acha, acha bwana. Wewe acha bwana. Si hata mgue romantic kidogo.
Ah.
Ntagu. Sasa unaita aje Ntagu?
Mume Gatagu.
Mume, usiniite Ntagu. Maana mmeanza isa gani sasa mmeanza kuniita Ntagu wewe pia wewe.
Wacha hizo molio.
Ama sikafike mahali kakuita waachia.
Ah, mume. Ame achia bana, achia bana.
Hapo sasa, bana. Unajua watu wanaweza kuwa wanapitia hapo nje wasikie mtu anakuita waachia.
Wachia wadhani uko na morio wako tu hapo wachia.
Wadhani tena mmejipanga na mori hapo. Iko msichana anaitwa Rose Waithera.
Mhm.
Alikuwa amejitattoo.
Eh.
Tattoo ya Diana.
Mm.
Diana the rapper. Diana B.
Eh.
Alikuwa amejipiga kitatu yake baridi.
Eh.
Kumbuki ni wapi lakini ako na kitatu kia Diana.
Ni mgongo hadi.
Ni mgongo.
Eh.
Kwa hivyo ya mgongo isikuangi ndogo, ya mgongo ni kubwa.
Hapo kwa scapula. Scapula mzima ni Diana.
Hapo kwa spine.
Eh.
Hapo ndipo alikuwa amebandika Diana B. Hapo.
Marua.
Kwa sababu yeye ni fan wake sana. Kama wewe ni fan wa mtu sana, wacha hii kutembea na maposta kwa barabara. Sora tatu nongwe. Sora tatu nongwe.
Sora tatu nongo eh. Sasa sio
Kama wewe ni fan wangu sana, sora tattoo.
nongo eh. Nasema nini?
Sasa alikuwa amejipiga tattoo ya Diana B.
Eh.
Diana B akabambika sana na yeye, nini nini, sijui kama walimeet, lakini akapromise kumlipia nini? School fees.
Mm.
Siku zikaenda, siku zikarudi, wiki nenda wiki rudi.
Mm.
Sasa ikafika mahali huyu madam ni kama amerudi tena kwa minde, kwa sababu sasa pia ni kama yeye pia ni ka personality.
Mm. Eh.
Amerudi tena anasema kubwa, nikiwaambia tu kweli, hiyo school fees sikulipiwa na nimekuja kwa minde kwa sababu watu wameanza kunipiga pressure, including mamangu ananiuliza mbona uingii shule?
Mm. Mm. Sisomi. Eh. Eh. Mm.
Mbona uingii shule na ulikuwa unafaa kuwa na school fees wewe? Sasa kitu anajaribu kusema ni hii, Diana ni deadbeat nini artist.
Mm.
Diana, go and take care of your children. Take care
Sasa talking of tattoo, sijui kama uliona udem fulani mwingine mwenye alipiga tattoo ya weed hapa hivi kwa forehead.
of your fans.
Na ni permanent msee.
Tattoo ya bangi.
Ya bangi alipiga hapo hivyo kiganja.
Hakuna kuogopa.
Huyo mtu ni kama anajua Wajackoyah anaingia, si ndio?
Huyo ni kama ako sure. Huyo anaweza kuwa na inside information.
Ndio kwa sababu tunasema Wajackoyah the fifth bwana, Wajackoyah the fifth.
Ya kwa the fifth. Kwa the fifth.
Eh. Wajackoyah the fifth.
Kwa the fifth.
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 Mm.
Tushasema.
Lakini story ya tattoo bana jo inakuanga extra bana jo. Eh, mwili ni yako yo. Ewe, kama uchori tattoo ya mamako ama babako ama bro yako.
Hata kama ni mamako huwezi muweka kwa forehead.
Eh.
Unamweka aje kwa forehead? Kwani wewe ni fara?
Ah, wewe acha bana jo.
Unachora aje tattoo kwa forehead? Wewe ukiona mtu anachora vitu kwa uso hivi pia yeye ako na mambo sasa.
Mm.
Hata wale marapo unaonanga wamechora vitu kwa uso pia wanakuanga na issues.
Hapa ni kusho.
Ah, ni issues.
Ai bro, unaona msee kama
Bro, si ati huwezi omoka bila kuchora hizo vitu.
unaweza but kama inanibamba msee kama Lil Wayne.
Ah, wewe wacha.
Ona, unaona kama uko na pesa.
Wacha nikujudge.
Kama uko na pesa, una feel uko sorted maisha yako yote. Hautahitaji msee yoyote. Wewe chora tattoo kwenye unataka. Anywhere. Kama una feel tattoo ya hapa ndani ya jicho itanibamba.
Chora hata ya macho ndani ya jicho.
Kama Alkaline.
Kama wewe, kama hiyo yako.
Kama mimi ama Alkaline. Unajua Alkaline alichora tattoo ndani ya macho.
Alkaline ni nani?
Alkaline ni msanii fulani wa nini? Wa Jamaica. Eh. Alichora tattoo ya macho ndani. Unacheki part ya white. Alipiga hata hiyo. So unapata
Akapiga hiyo pati yote ya white black.
macho zake zote ni black.
Anakaa saitan.
Eh. Yakaa devil.
Sasa ni ya nini basi?
Sasa mimi sina mbamba.
Ah, wewe wacha.
Hawezi fanya kitu ikubambi.
Huwezi fanya vitu zote zinakubamba, si uchukue basi hata kitu kisu uende uue ma terrorists saa hii saa hii.
Nikushow kwa nini huwezi fanya vitu zote zinakubamba? Juu kuna limits. Una feel ukifanya hii sitaweza kufanya hii ingine. But sasa huyu msee ni msanii na ni Alkaline, ako sorted maisha yake yote.
Umesema yeye hana fears.
Hana ni gani? Yeye ni zile za na feel kufanya hivi.
Leo ni leo. Cha leo ni cha leo.
Nikifanya hivi consequences ni gani?
F consequences.
Hii na hii na hii na hii.
No consequences in my hiyo.
I am very willing to live with those consequences. So do that shit.
Na sasa juu hiyo story, wewe usikii sasa mapasta nini nini, mapasta wameanza kuongea vibaya. Wamerealize huyu jamaa ni kama ako na kapawa fulani. Wamerealize Wajackoyah ni kama hataki mchezo. Wajackoyah ameanza ku create influence. Kuna kistory fulani, kinarrative fulani anakaa nakyo, ni kama kimeanza kugeuza watu. Sasa wana feel ni kama sahi sasa ndio watu hiyo wanaenda kuvuta bangi sasa. Sasa kuna pasta mmoja niliona hawajui venye
Wacha niwacheke tu.
Pasta Ng'ang'a kwanza kabisa anafaa hata yeye achunguze juu.
Wacha tuseme hivi.
Naona ni kama yeye pia kwanza yeye ni mtumiaji. Wewe kwanza yeye ni mtumiaji.
Wacha niseme hivi. Leo sitaongea sana.
Sasa mapasta ndivyo hivyo wanasema, mapasta sasa ni kama wameamua we need to fight this man. We need this man amekuja sana na anatuharibia watoto.
Watoto.
Wameamua Wajackoyah ndiye anaharibu watoto.
Me the fear that I have with Wajackoyah, tuongee tu ile facts, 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 facts. Wajackoyah na ingi president.
Kamanda, tutafight.
Eh? Ah, wacha usiseme hivyo.
Wajackoyah the fifth.
Wajackoyah the fifth.
Wajackoyah the fifth.
Tuongee tu ya ukweli ya ukweli bro.
Sasa usiguze hapo. Sasa usiguze hapo mambo ya Wajackoyah.
Pa, usiongelee Wajackoyah bwana.
Usiongelee Wajackoyah.
Afadhali tupigane bwana.
Afadhali tu.
Afadhali tugongane, afadhali katambe. Usiongelee Wajackoyah. But kitu nasema Leo sina mambo mingi ya kuongea. Lakini wacha niseme hivi. Yaani msee wa meet V kabisa anasema, wacha leo niseme hivi. Kuna kitu fulani yenye Wajackoyah amestart yenye itakuwa ngumu sana kumaliza. After tu ametokea na hizo nini zake hizo zinaitwaje?
Tu.
Manifesto. Kwanza hiyo yake ya weed, bro.
Hiyo ilikuwa imemweka pale.
Imechange.
Alafu akasema nyoka.
Anaweza
Watu wako zile. Hebu sema story ya bangi, wewe ni Wajackoyah. Uendelee hivyo mpaka useme vitu zote.
na tuta legalize weed, tutakuwa tunalima weed, tunalima marijuana, tunaiexport.
Yes.
Tulipe hizo madeni zote tuko nazo za foreign countries.
Kabisa. Kabisa.
Number 2, tutahalalisha ufugaji wa nyoka.
Yes.
Tutakuwa tuna harvest hiyo poison yao, tunaiuza kwa wa China. Wa China unajua wanatumianga hiyo dawa sana. Hiyo kitu ni very expensive. Tutakuwa tunai harvest, tunachukua nyoka mbili mbili, tuna harvest hiyo nini yake, tunauza.
Lakini watu wasilazimishwe kufuga nyoka.
Mimi nasema tu vitu ambazo haina haja umefuga kuku hapo hivyo.
Mtu wenye wanataka kufuga wafuge. Ah, hiyo kama ni hiyo hakuna shida.
Kuku ni ya ngiri moja, ukiharvest hivi poison ya nyoka mara moja hivi ni 6 million.
Kabisa mheshimiwa. Sawa, nyoka zikuje.
Number 3, tunataka tuweke fisi. Hawa fisi tunaona hapa hivi, haina.
Ati?
Hai, ngatonyi, mbitingau. Mbitingau, haina.
Fisi.
Fisi. Tutakuwa tunazifuga.
Sasa tuko na fisi Kenya.
Tutakuwa tunazifuga, alafu unaona hiyo makende ya fisi. Hiyo makende ya fisi nasikia wa China wanaitumia kuunda dawa. Dawa ambayo ni very expensive. Very expensive.
Mheshimiwa, umeanza kutuchezea.
Sasa iko na haja gani weke ng'ombe? Ng'ombe ukiuza
Mheshimiwa, umeanza jokes. Mheshimiwa, acha mchezo.
pesa mingi ni 100,000. Uko na fisi yako hapa hivi, makende moja hivi ni 2 million.
Umeanza mchezo. Umeanza uongo. Hapo wewe sasa hapo ndio uko na jokes.
Ni mchezo.
Wajackoyah sasa hapo ndio wako. Wajackoyah ameanza kupigwa vita. Na ukiona unarushiwa mawe, you got something.
But kitu mimi nasema amestart kitu fulani na marijuana ambayo itakuwa hard sana kuistop.
You have something. Alafu kitu ingine I think vijana pia huwa usahau, especially tuseme wase wako high school na wase wa young. Sijui kwa nini wewe feel ni kama saa zingine una feel ni kama wewe ndio wa kwanza kuvuta bangi. Ushai realize hiyo kitu?
Ai, bana hii kitu imeisi bwana, imeisi bwana. Bwana.
Hii kitu imeishingi, uliza babako. Ubaya wa vijana ni ile wanaipanga. Kipite kingine kikam. Buda. Kinapita kingine kinakam. Wanatulia kidogo. Si mtu atuwashe. Kingine kinawaka. Bro. Pale Embu iko vijana wawili. Twins. Embu ni kama inakuanga na matwins sana.
Embu iko na story ya twins.
Sasa hawa twins wewe usikii mmoja amepelekwa Kangaru, mwingine akapelekwa Moimbirori.
Kangach na Moimbich.
Wakaambia mama yao hatutaki. Tunataka kupelekwa shule moja.
Wote wawili.
Unajua wame grow up pamoja, wanaishi pamoja, ni kama wao ni support system ya each other. Experts walisema ni vizuri kuseparate twins ndio kila mtu adevelop personality zake. Wakaseparatiwa shule. Leo asubuhi na mapema mama yao alikuwa wapeleke sasa mmoja mmoja shule. After wamepigwa dhao dhao wakadisappear.
Missing.
Missing in action. Watu wa nduthi wanasema tumewaona wakipita hivi.
Wako. Wako.
Wakapita hivi, hata si ndio tumewabeba. Wameenda tao stage ya Nairobi. Kwa hivyo Ryan Mwenda na Leon Macharia
Mnatafutwo.
mnatafuta na tutawapiga vibaya sana hii Nairobi. Hii Nairobi mmekuja, mtakuja kujua hamjui.
Mnatafutwo. Si wanapendana sana. So hiyo ni hiyo unajua first of all hiyo ni weakness.
Hiyo mapenzi yenu haitawasaidia hii Nairobi.
So washatuonesha wanapendana sana, si ndio? Sasa tunahitaji kupata tu mmoja. Tukipata mmoja tumtandike vizuri, huo mwingine atakuja.
Atatuonyesha huyo mwingine. Atatoa huyo mwingine.
Huo mwingine lazima akuje.
Ryan na Leon wacheni utoto, rudini nyumbani. Sahi sahi.
Rayo na Layo.
Na msikize, si lazima muishi pamoja kwani nyinyi ni wasichana?
Umesema inaitwa Rayo na Layo?
Wasichana ndio wanapelekananga choo. Ati babes unipelekee choo.
Ati.
Uko high school sasa. Guy babes unipelekee hapo nje.
Lakini ukisikia mademu anapelekana choo.
Kudu? Nasikia nimechoka.
Ukisikia mademu anapelekana choo, moshene imefika hapa.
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 Kuna kitu wanaenda kuchambua.
Yaani wanahitaji kurelease.
Uchambuzi wa magazeti.
Wanahitaji kurelease something.
Unapatanga kama mtu kako hata karakta ya Werumburu.
Ai, hadi kameanza kushikwa na hiccups.
Jambo rafiki yangu. Na karibu kwa yaliyotendeka.
Imekuwa takriban masaa 24 hatujaketi tuchambue shule hii inavyoendelea, na ya kwamba Christine anasemekana alienda midterm akarudi na mimba. Sleepy David in the building anasema viongozi. Mzee mzima, karibu sana, karibu sana. Thank you for being here.
Mui.
Ukishare ile vyetu sisi tunaomoka. Sai sai.
Unajua anaitwa Mr. Mui.
All I need in this city is Sleepy David's share. Sleepy, fanya mambo yako.
Yeah.
Just we are done.
Do your thing, do your thing, do your thing, sir.
Ukisha share, wewe ni ile stepping stone unasikianga. Wewe ni ile bridge unaambianga usiban. Sleepy, fanya mambo yako. Karibu sana though.
Kanambo Dede amerudi shule.
Kanambo Dede.
Kanambo.
Kanambo Dede anakuwaga nani? Mimi usikii hiyo jina.
Kanambo ni ule dem fulani mwenye alispotiwa na mse fulani. Kuna mse hutembea na speaker tu kwa streets. Kwa mitaa tu. Anachapia, anawekea wasee wanapiga mistari zao. So hapo ndo Kanambo alikuwa discovered. Kumbe Kanambo ana mistari mbaya jo. Kanambo alipatanga bola akiwa form 1, aka drop out, hakuanga stable kwa familia. So ikabidi tu amekuwa tu kadem tu kamtaani tu kakaingia hustle hustle, kukatanga tu mateini ni nini na mtoi wake. Alafu kumbe kako na talanta mbaya. Kakaspotiwa na huyo msee. Kakaenda hivyo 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 tu, kameenda kaka Empire kaka spot.
Kakatoka kakitoka.
Kaka Empire kaka Empire ikamspot.
Ikamsign.
Sijui kama amesainiwa, but wanacheza na yeye.
Wana nini?
Akidai kurecord, akidai kurecord ngoma ana record kwao, akidai kupigiwa video anapigiwa na wao wao bado.
Groom.
So dream yake moja kubwa ilikuwa kurudi shule. So King Kaka na family wameweza kufanya hiyo mradi.
Okay.
Wamemrudisha shule man.
Nice, nice. Nice. That's amazing news. Once again, there is a number scrolling down there, 0746041524.
524.
The number is right there scrolling. Utaiona tu ikimaliza kuenda left inatokea kwa right tena.
Yeah.
Ukisikia show imekubamba unafanya nini kamanda?
Unacheza kama wewe nani?
Unacheza kama wewe manzi. Sisi appreciate support yenu no matter how little. Yet another amazing episode of the Midweek Comedy. We do it every Tuesday, Wednesday and Thursday. My name is Jasper Murume and that one is Kamanda.